Lam tuwalau almu'minina, ikiwa nyinyi hamukuwapenda waumini wenzenu nyinyi, watuadu lkafirina, na mukawapiga vita mukawa ni maadui kwa makafiri, takun fitnatul mu'minina, itakuwa ni mateso kwa muumini. Yani kwenye makafiri mkama wapenda waumini makafiri, na nyie wenyewe hamusaidiani waumini kwa waumini, hamuwafanyii uadui nani makafiri, hamuna uadui nao, mwawapenda. Hapo takun fitnatan lilmu'minina, itakuwa ni fitna kwa waumini. Haithu lam yajidu man yunasiruhum, pale itakapokuwa waumini hawatampata wa kuwanusuru wa kuwasaidia, min ikhwanihim, katika ndugu zao Waislamu, fi dini, katika dini. Wayakun fasadun fil ardhi adhimun, na itapatikana fisadi katika ardhi kubwa sana, bisaddi an sabilillah, fisadi yenyewe ya kuzuiwa watu katika njia za Allah, watakuwa hawawezi kuzifuata, watazuiwa. Walladhina amanu, na wale walioamini, wahajaru, wakahajiri, wajahadu, walafu wakapambana wakapigania jihadi, fi sabilillah, katika njia za Allah. Walladhina awau, na wale waliowapokea, wanasaru, na wakawanusuru, wakawatetea, wakawasaidia. Ulaika humul mu'minuna haqa, hao ndio waumini wa kweli. Ina maana kuna waumini wa kweli na waumini wa uongo. Waumini wa kweli ni hawa wenye sifa hizi. Walladhina amanu, aliyeamini, wahajaru, halafu naye akahajiri, akahama kule aliko, akenda kushirikiana na Waislamu wenzake katika harakati. Wahajaru wajahadu fi sabila, wakapigania jihadi katika njia ya Allah. Walladhina awau, na wale ambao watawapokea hawa, wanasaru, na wakawasaidia. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Kinyume chake waumini wa uongo, wameamini tu, hawahajiri, hawafanyi juhudi fi sabilillah, hao ni waumini wa uongo. Lahum maghfira, hawa watapata msamaha kwa Mola wao, wa rizqun karimun, na riziki tukufu kabisa. Walladhina amanu, walioamini, wahajaru, wakahajiri, wajahadu fi sabilillahi, wakapigania njia za Allah. Walladhina awau, na wale waliowapokea wao, wanasaru, na wakawanusuru, yani wakawasaidia, wakashirikiana nao. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Lahum maghfiratun, watapata msamaha wa Mola wao kwa yale makosa waliofanya, wa rizqun karimun, na watapata riziki tukufu sana. Walladhina amanu billahi wa hajaru, waliomwamini Allah na wakahama, fi sabilihi, katika njia yake. Walladhina awau almuhajirina, na wale waliowapokea muhale wahamaji wakimbizi, fi sabilillah, katika njia za Allah, wanasaruhum, na wakawatetea, wakawanusuru, wakawasaidia. Ulaika humul mutasifuna bisifati limani, hao ndio wanaosifika kwa sifa ya imani, haqa, kweli kabisa. Wajazauhum min Allahi, na malipo yao kwa Allah, maghfira, ni msamaha, lidhunubihim, wa makosa yao, wa rizqun karimun, na riziki zilizokuwa tukufu sana, minhu, kutoka kwake, wa huwa aljanna, riziki zenyewe ni ile kuruzukiwa pepo. Walladhina amanu, lakini wale walioamini, min ba'di, baada ya hao wale waumini wa kwanza ushatajwa, eh? Walladhina amanu min ba'di, na wale walioamini baada ya hao wa kwanza, wahajaru, na wao wakahajiri, wakafuata suna za wenzi wao, wajahadu, wakapigana jihadi, maakum, pamoja nanyi, faulaika minkum, hawa ni miongoni mwenu. Kuna wale waumini wa kwanza walioamini mwanzo, halafu kuna wengine watakao kuja baadaye. Watakuja baadaye, na maana ukiwaacha masahaba kuna matabiina, tabi tabiina, hivyo hivyo, njoo mpaka mie na wewe huku ndio tumekuja baada ya wao sisi. Kwa wale ambao wataamini min baadi, baada ya hao, wahajaru, halafu wakahajiri, wajahadu maakum, wakapambana kupigana pamoja na nyinyi kwenye jihadi, faulaika minkum, hao ni miongoni mwenu, kwa maana ni ndugu zenu kabisa. Wa ulul arhami, lakini wale wana familia, au baadhuhum, wao aula bibadhi, wanastahiki zaidi kuliko wengine, fi kitabillahi, katika sheria ya Allah. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Walladhina amanu, walioamini, min ba'di, baada ya hapo, wahajaru, wakahajiri, Wajahadu ma'akum, wakapigana jihadi pamoja nanyi, faulaika minkum, hao ni miongoni mwenu. Wa ulul arhami, na wale wana familia, baadhuhum, wao aula bi baadhi, ni wanastahiki zaidi kusimamia na kupata mali za wale wengine, fi kitabillahi, katika sheria ya Allah. Inna Allaha bikulli shay'in alimun, hakika Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Hichi kipande cha aya kilikuja kunasikhi sheria moja kwamba Waislamu pale mwanzo Waislamu walipohajiri kutoka Maka kuja Madina, kwa sababu walikuja hawana kitu, wameacha kila kitu kule Maka, wamekuja pale Madina ni masikini sana. Wakapokewa na wenzi wao wale wa watu wa Madina, wakawapa majumba ya kuishi, wakawasaidia. Mtume akapanga udugu, ule udugu baina muhajirina na ansar. Ule udugu ilikuwa ni udugu mpaka kurithiana, walikuwa wanarithiana. Tena wanarithiana kwa Uislamu ilikuwa pasi na ufamilia. Yani mtu kafariki, watu wake wote ni makafiri, tuko pamoja, basi anarithiwa na nani? Muhajirina, ndugu yake aliyepangwa, huyu ni ndugu yako. Na hata kama ni ndugu yake muumini mwenziwe, ndugu familia moja, lakini huyu aliyepangwa na Mtume kwamba huyu ni ndugu yako muhajirina, basi ilikuwa ni ndugu yake. Akifa huyu anarithi mali yake huyu ndugu yake wa muhajirina, kinyume na yule ndugu yake wa familia. Tuko pamoja? Ili kwenda hivi mpaka hali walipokuwa sasa nao ishajishika, ndio ikaja hii aya kulifuta hilo kwamba sasa urithi wa kurithiana kwa udugu wa Kiislamu huu vipi? Haupo tena. Wa ulul arhami, sasa wale wanafamilia, baadhuhum, wao ndio aula, ndio wanaostahiki kuwarithi wenzi wao, fi kitabillah, katika sheria ya Allah. Kwa hiyo sasa ikawa ule urithiano wa udugu kwa Kiislamu tu ule ukawa haupo tena, ikawa sasa urithiano ni baina ya Muislamu kwa Muislamu, lakini ambaye yuko katika familia moja. Sijui kama nafahamika. Aya hii ilikuja kufuta hiyo hukumu ya urithi wa udugu wa Uislamu. Walladhina amanu min ba'di imani sabiqina, na wale walioamini baada ya kuamini wale sabiqina waliopita, ila islami, katika Uislamu, min almuhajirina wal ansari, katika muhajirina na ansari, wahajaru min baladi alkufri, alafu wakahama kutoka miji ya kikafiri, ila baladi alislami, wakenda kwenye miji ya Kiislamu, wajahadu fi sabilillahi, wakapigana katika njia za Allah, litakuna kalimatullahi, wakapigana hivyo kwa lengo la kwamba liwe neno la Allah, hiya al-ulya, ndio liliokuwa juu ya kila kitu, wa kalimatu alladhina kafaru, na neno la waliokufuru, sufla, liwe liko chini. Ulaika minkum, hao ni katika nyinyi. Ayuha almu'minuna, enyi waumini, hao ni wenzenu yani. Lahum ma lakum, watapata wao ma lakum, kile mnachostahili kupewa nyinyi, min alhuquq, katika haki. Wa alaihim, na pia ni wajibu wao, ma kile ambacho alaikum, kinachokuwajibikieni nyinyi, min alwajibati, katika mawajibu mbalimbali. Wa ashabul qaraba, lakini sasa wale jamaa wa karibu kwenye familia, fi hukmillahi, katika hukumu ya Allah, baadhuhum, wao aula bi ba'dhi fil irthi, wao ni wanastahiki zaidi kuliko wengine katika urithi. Min atawaruthi bil imani, kuliko kule kurithiana kwa sababu ya imani, wal hijra, na kuhajiri. Alladhina kana maujudan, urithi ambao ulikuwa upo sabika huko nyuma, ulikuwepo kurithiana watu kupitia imani zao na ule muhajirina na ansari tu. Inna Allah bikulli shay'in alimun, hakika Allah kwa kila kitu ni mjuzi. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake lolote. Fahuwa ya'lamu, yeye anajua ma yasluhu liibadihi, kile ambacho kitakuwa na maslahi kwa waja wake. Fayushri'uhu lahum, basi anawaekea sheria wao kile chenye maslahi. Kwa hiyo Allah haeki kitu kama ni sheria au kama ni mikakati watu waifanye, ila kuna maslaha. Yeye ni mjuzi, kuna maslaha. Hata watu wakiona lakini sasa huu si ukorofi huu, mtaonekanwa vipi? Acha uonekane, kuna maslahi hapo. Allah hawezi kuweka sheria ambayo haina maslahi. Tuko pamoja jamani, eh? Bara'atun min Allahi wa rasulihi, tangazo la kujitenga Allah na mtume wake, ila alladhina ahadtum, Kutokana na wale mlioahidiniana nao, minal mushrikina, katika makafiri.